Heart, my mind.
Mungu anakupaka mafuta leo. Mungu apaki mafuta, apaki mafuta mwili wako, anapaka mafuta tabia zako. Sijui kama unaelewa ninachosema. Kuna mafuta yanakuja juu yako leo, ni mafuta ambayo yatadhihirisha tabia zako za mafanikio. Kuna watu leo nikiwapaka mafuta ghafla wanaibuka kuwa wafalme. Kuna watu wanafanya biashara ambazo si zao, wanafanya kazi ambazo si zao. Baada ya kuwapaka mafuta ya kinabii watajikuta wamerudishwa kwenye nafasi zao. Unaweza kujiuliza, prophetic dinner ni nini? Ni event ya kinabii, kwamba watu ambao wana mawazo ya kufanikiwa, kuendelea, kumiliki, kutawala, tutakaa pamoja. Yaani wenye mawazo ya watu wazima kama mimi. Mimi na umbo la mtoto mdogo, lakini nikikupa malengo yangu unaweza ukachanganyikiwa. Matumizi yangu kwa wiki unaweza ukachanganyikiwa. Unaelewa ninachosema? Matumizi yangu mimi ni ya mfanyakazi wa miaka 5. Sasa siishi kwa ajili ya sadaka, naishi kwa ajili ya neno. Sasa kuna watu wanadhani kufanikiwa ni mpaka wawe na kazi. Kufanikiwa ni malengo yaliyokopo ndani yako. Unaweza ukawa huna kazi, lakini ndoto ya maisha yako ni kuajiri wafanyakazi. Na hicho unachokifanya kwa sasa sio kwa sababu unakifanya unakitaka, ni daraja tu la kuvukia Bwana. Kuna mahali unakwenda, kuna mahali unataka ufike. Unaelewa ninachosema? Sasa prophetic dinner inakaa na watu wise, watu ambao nakaa na watu wazito kama hawa hapo, unaona? Wazito wazito. Sasa uzito sio mfuko wako, uzito ni mawazo yako. Wazo la Yusufu la kuwa yeye ni mfalme halikuwa linampa pesa, lakini alipolitoa kwa ndugu zake wakajua hakika atakuwa na pesa. Kuna mawazo unayo katika moyo wako, unatarajia kuishi hivyo unavyotaka moyoni mwako. Unahitaji upako wa kufikisha ndoto yako. Mimi kuna maisha nayataka, lazima niwe na ndege, lazima niwe na helikopta, na hata wakichunguza watakuta za halali. Sikia, sikia kitu ambacho nilichojifunza kwa Mungu: upako bila fedha haunoki. Eti mimi na Mungu. Ah, okay. Mungu wako yukoje? Mungu wangu anatoa mapepo, eh? Anafukuza wachawi, eh? Anaponya wagonjwa, eh? Ukiishia hapo hapo, mtu anasema mimi siumwi, mimi siumwi, lakini nahitaji mzigo tu, nahitaji hela tu. Sasa wote wanaokuja hapa wanaumwa. Kuna watu wanahitaji kufikia ndoto yao, wanahitaji Respect Mungu wao kwa sababu ya vitu kimoja. Si respect power. Yaani miracle si respect. Sababu miracle na mimi naifanya. Miujiza nami nafanya. Uponyaji nami nafanya. Nikitaka kurespect naangalia anaponya ndio good. Anafundisha good. Analitaja jina Yesu ndio. Naangalia mali zake nasema huyu Mungu ndo namtaka mimi. Mungu ambaye anakupa lugha za rohoni tu, anakupa kunena kwa lugha tu, anakufundisha kufunga tu, anakufundisha kuponya wagonjwa tu, ndio huyo huyo anakufundisha kupata mali. Mungu anayetoa mapepo ya malaria, mapepo ya ukimwi, mapepo ya kansa, mapepo ya kisukari, ndio Mungu huyo huyo anatoa pepo la umaskini. Nguvu inayowafanya watu wadondoke chini ndio nguvu inayodondosha umaskini wako. Sasa unamkuta mlokole, unajua mwaka 65, 85 walokole walipokea Injili walitufundisha Yesu yuko karibu. Kwa hiyo mtu yupo kanisani anauza mashamba, anauza vitu vyote, anamsubiria Yesu kanisani. Na bahati nzuri hakuja, maana angewahi mimi nisingehubiri. Na angetangulia kufika, nilikuwa sijaokoka, ningesingeenda mbinguni. Sasa wa mjini kaningoja ngoja kwanza. Mungu amekungojea wewe. Pamoja wao waliokoka miaka mingi hawajafanikiwa, walishindwa wao ili wewe uje ushinde. Waliacha kufanikiwa wao ili wewe ufanikiwe. Waliacha kujenga wao ili wewe ujenge. Can I prophesy? Namkuta askofu anatamba jukwani kabisa, anasema mimi ni askofu, mafuta ya kinabii ni pepo, maombezi ya kinabii ni pepo, maji ya manabii ni pepo. Askofu ataongea wapi na Mungu? Saa ngapi amekutana na Mungu? Askofu ni msomi wa vitabu tu. Yeye anaweza kuvaa miwani nzuri ya macho, haamini macho yanaweza kuponywa, ila anaamini yeye ni askofu anaweza kusoma. Kwa hiyo hawezi kuamini mtu anaweza kumwombea akapona macho yake, atanunua miwani ili asome Biblia yake. Lakini prophet akiuma macho anatabiri apokee uzima. Alafu anasema manabii wa uongo wanapaka watu mafuta. Wa kwanza wa uongo ni Samuel, na mimi nimeiga kwa Samuel. Mtu yote anayenipiga mimi ampinge Samuel kwanza. Na mimi napaka leo watu mafuta. Na ukitaka kujua Mungu amenituma, sio askofu anachosema. Lazima deliverance. Upako wa deliverance utatembea by fire. Alafu anaposema haiwezekani watu wapake mafuta, eti nasikia mtu unajua nasoma sana, naangalia TV, nasoma, nasikiza radio, nakuta mtu anasema manabii wamejisalimisha waliokuwa wanatumia mafuta. Huyo nabii anajisalimisha, komando anajisalimisha. Yaani hapo ukija na kama nimezimia. Njia zetu sisi tunapitia mautini, tunatokea uzimani. Ukija kichwa kichwa unajua nimekufa, kumbe nimefufuka. Na kwa sababu ameongea hivyo, makomando tunatoka kama mashujaa. Daudi aliwahi kutembea na upako wa ajabu. Sauli anamtafuta, Sauli ni askofu. Sauli anamtafuta Daudi ili amwangamize. Daudi anaenda usiku, anakata vazi lake, anabeba guduri yake la maji limelala. Alafu baadaye anatamba juu ya pango. Anasema wewe Sauli, ningetaka kukumaliza nitakumaliza tu. Angalia mchezo niliofanya usiku wa leo. Hakuna ulinzi wewe. Sikiliza. Nabii Wataingilia hela. Watu wanasema anatafuta hela. Wewe una hela kunipa mimi? Nicheki vizuri. Niangalie kwa vizuri kabisa. Mimi wa kunilipa. Wewe wa kunipa hela. Wewe umepigwa. Nikikwambia hela yaani unachanganyikiwa. Ndio maana natabiri mara kwa mara upate hela ili hela zikuzoee bwana. Wanataka hela. Mimi nikikwambia ulete hela ujue nataka kuinua uchumi wako. Kuna mtu mmoja alisema hivi, mimi nabii simuelewi yake kabisa. Nabii mahubiri yake kama anajivuna. Sasa nijivune, nisiache kujivuna kivipi? Mimi najivuna kwa sababu namjua Mungu. Moja, soma. Yesu alimshinda shetani kwa mikogo. Yaani haya mapozi nilionayo ndio shetani anasikia aibu kabisa. Unaelewa anachosema? Sasa nakupaka mafuta na usimweleze askofu wako, maana utampindua. Wewe utakuwa bosi, atakuwa mtumwa. Suleiman anasema nimeona jambo la ajabu katika nchi. Nimeona watumwa wako juu ya farasi na wafalme wako kwa miguu. Nini maana ya ono hili? Ono hili linamaanisha kwamba kinachomshangaza leo ukienda makanisani, wachungaji ndio wamefuria, maaskofu ndio wana matambi. Yaani mimi nihangaike kufunga na kuomba kwa ajili ya kanisa, askofu aje akusanye mapato, amelogwa. Yaani mchungaji na askofu mwenye cheo ni mchungaji, lakini mchungaji amefulia, askofu ametakata. Ndio sema na mshangaa. Hili ndio linalonishangaza. Watu waliookoka ndio maskini, wasiookoka ndio wana hela mtaani. Haiwezekani. Lazima nipindue. Nilimwambia mtu mmoja, acha ushamba. Eti unasema star kisa mwimbaji fulani, eti superstar. Naenda kumuona star mmoja wa Bongo Flava. Safari hii nimemwomba Mungu upako, mtakuja kuniona star mimi. Hey, Yesu alikuwa na nyota. Nyota yake iling'aa mashariki. Watu walioko mashariki waliona nyota yake. Nasema watu wataiona nyota ya wafalme. Hivi unaelewa anachosema? Prophetic dinner inaenda kung'aza maisha yako. Huwezi kuingia pale eti kama utaingia mnyonge, lakini utatoka na furaha. Ndio maana nakwambia nahitaji watu watakaojisacrifice kwa mara ya kwanza. Na itakuwa event ya ajabu. Kwa sababu ni mara ya kwanza kufanyika, nataka ipambwe na mapambo ya rohoni pamoja na mwilini. Na nataka watu wa enjoy. Wakiwa wanakula chakula sema baba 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 baba.
Ya kukosa. Mimi nataka nikuoneshe kuna divine power, kuna nguvu nyuma ya kile Mungu alichoongea na mtu wa Mungu. Huwezi kuamini, chakula tu, chakula tu kitawaponya wagonjwa. Chakula tu kitaleta promotion kazini. Chakula tu kitabadili historia ya maisha yako. Nimekuambia mtu mwenye spirit of faith aombi sana, anafanya kulingana na maagizo aliyopewa. Tarehe 6, Tarehe 6 Ijumaa ya mwezi wa 10, na watu wataingia pale, watu wa chini wataingia kwa gharama ya shilingi laki ngapi? Watu wa chini tena wataingia kwa gharama ya shilingi ngapi? Sasa kama utaona nyingi, toroka ukizani utazikwepa njia za Mungu. Njia za Mungu kama amepitia hiyo meza ya kuinua, ukitoroka utarudi tena tu. Kila mtu ana mahali pake Mungu alipoandaa atamuinua. Usizani kila mtu anainuka kwa maombi. Wengine waliinuka kwa mafuta waliopakwa. Wengine waliinuka baada ya meza kuwekwa mbele yao. Wengine waliona maono baada ya kula chakula. Sasa mi bwana naamini tu nitafanikiwa nikiombewa. Subiri maombi. Taweka mkono kichwani mpaka utaota kipara. Na bado majibu yatakuwa hayapo. Lakini siku utakapotekeleza maagizo akupayo Mungu, ndivyo utakavyofanikiwa kuliko mataifa yote ya dunia hii. Utafanikiwa wewe pamoja na uzao wako. Utafanikiwa wewe pamoja na biashara yako.
I receive.
Utafanikiwa wewe pamoja na kazi ya mikono yako.
I receive.
Hey, naona unabarikiwa mjini, unabarikiwa na mashamba. Utii ni bora kuliko sadaka. Mtu anasema mimi sina hiyo hela. Kwa nini unasema sina? Na wakati Mungu anajua amekuita hapa ili upokee habari, ili uwe nacho.